Nini jamani? Tajiri. Sasa kabla hujamfikia lazima apate nini? Malimbuko. Sawa?
Imekuwa.
Alafu ndio utajiri ufanyeje? Upewe.
Imekuwa. Imekuwa.
Haya. Sasa tumshukuru Mungu, lakini tutubu kwanza kwa kuwa hatujampa yote. Mimi najua kabisa bado mnagoma. Nawaambia Mungu alichonionyesha leo saa 9:30. Nawaambia hivi, yani kama hauko tayari kumpa malimbuko, utajiri usahau.
Imekuwa.
Alafu hata huko kwingine sasa haupo jamani, msije mkafikiri kuna alternative.
Haupo.
Mbadala hayupo.
Haupo.
Unaniandika kabisa, mbadala hayupo. Aidha ukubali Mungu basi tena. Shetani siku hizi hayupo. Badala hayupo. No alternative.
Imekuwa.
Kwa hiyo naomba tumshukuru Mungu kwamba sasa tumefikia mahali ambapo kwa kweli utajiri ni lazima, kwa sababu tumekubali kutoa nini? Malimbuko kwa Mungu Baba. Mwambie Mungu asante.
Imekuwa.
Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana.
Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua, nasema asante kwa
Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe, matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kutukuza? Umeonekana kwa namna ambayo haijawahi tokea.
ambavyo havijawahi kuonekana.
Nasikia furaha ya ajabu kwa jinsi ulivyo mzuri.
Furaha ya ajabu. Baba, ninasema asante kwa ajili ya kugaragara
Sijasikia sauti yako eh? Baba, utukuzwe na kubarikiwa ni Bwana. Asante Baba wa mbinguni kwenye malimbuko, ninawaachilia utajiri sasa. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Ninakupenda kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema. Ninakushangilia Baba wa rehema, kwa kuwa ni Mungu unayetisha, maana unaonekana kwa namna ambayo haijatokea kwa Bwana, mnapenda kuandika.
Ninakushangilia.
Nataka nishukuru kwanza jamani.
Imekuwa Baba.
Nashukuru kwa ajili ya nini jamani? Malimbuko. Nilikuwa nakutolea ili ujue ni lazima. Anataka nini? Malimbuko. Sijui ni wangapi mmewahi kufika Mahenge. Mahenge huwezi kwenda kupanda mahindi bila kupeleka kwa chifu. Na huwezi kwenda kuvuna bila yale yaliyo mazuri kumpeleka nani? Chifu. Kule bado machifu hapo. Sasa tusizidiwe na watu wa Mahenge.
Imekuwa.
Kwa hiyo lazima kwanza tumpe Mungu nini jamani? Kwa ukamilifu kabisa. Swala la fedha naona kama mnakwepa kwepa. Yes. Yes, wamekuletea? Wameleta. Mimi siamini kama mshahara wa Juni mmeshamaliza. Siamini kabisa. Siamini kabisa. Hata mngekuwa walafi wa namna gani, siamini. Kwani leo ni tarehe ngapi duniani? Nataka kuniambia mshahara wa mwezi mzima mmeshaula? Siamini kama mmeumaliza ule. Kwa sababu ni hivi, niliwaambia hivi, lazima mshahara mmoja katika mwaka umpe nani? Kabisa. Ili atupe nini jamani? Tajiri. Kwa sababu ni lazima tutajirike. Kutajirika ni lazima. Nimewaambia wabunge wameuliza malimbuko wapeleke wapi? Kwa ibada moja tu walioangalia. Mimi yeye nimeshaongea siku nne mfululizo. Wao waliangalia siku ya tano tu, wanauliza tupeleke wapi?
Napeleka sauti.
Wameelewa. Ile ibada moja tu wameelewa.
Sauti ilipotea.
Walijifungia chumbani wakawa wanaangalia. Sasa wanauliza wapeleke wapi? Wewe mbona hujauliza? Sawa, hii sawa, lakini fedha leteni.
Imekuwa.
Mshahara wa mwezi.
Imekuwa Baba.
Na sauti inatoka tumboni.
Imekuwa.
Shika neno. Umefunguka.
Imekuwa.
Mwambie Mungu asante sasa. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua.
Baba Yesu, nakubariki Bwana, hakuna Mungu kama wewe, jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe, lihimidiwe, matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha Baba.
Ni Bwana unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Niseme nini kama sio kubariki na kutukuza kwa jinsi ulivyo mzuri?
Ninasema asante kama kubariki na kutukuza kwa
Ninakubariki na kutukuza Baba wa mbinguni, kwa kuwa umetufungua sasa, tumeelewa, tunakushangilia kwa kuwa Baba wa mbinguni tumefunguka kwa damu yako.
ninakubariki na kutukuza Baba siku ya leo. Ninasema asante kwa ajili umenifungua, nimeelewa. Ninasema asante kwa malimbuko ya malimbuko ya leo ya
Hivi jamani, Baa kabisa, klabu kabisa ya pombe. Sasa wakawa wanakuja wageni kutoka nje na ndani, makuhani wanawazuia. Mimi nacheki tu. Sasa kuwazuia, baadaye nikauliza kwani ni nini, mbona hawa wanawaambia? Ile kupinga moyoni ndio kuwa kilabuni. Ni kilabu cha bia kabisa, wanzu tu,
Natubu baba.
kwa sababu ya kupinga wapi ndani pale, hamuongei, ila tu mna ile mnaita silent war.
Samehe. Moyoni.
Mgomo mnahitaji, yaani kuna mgomo wa ndani kwa ndani. Jamani, hivi hii wiki inaisha lini? Kila siku akija ni malibuko. Kwa hiyo huku mnaongelea huku. Sasa Mungu kafunua, yana silimbuko la nuru tayari mpaka ya sirini yanaonekana. Ba kasino.
Samehe baba. Toba.
Sijashangaa kabisa.
Samehe baba.
Sasa hapo uumbaji mpya umetoka wapi? Kasino. Unaonekana wapi? Kasino. Hivi unawajua kasino wanafanya?
Wako uchi.
Wanacheza muziki wa uchi kasino. Hebu fikiria vazi lako hilo jeupe, kumbe mbele za Mungu unaonekana unakunywa bia. Na wewe unaamini hujawahi kuonja bia tangu umeokoka.
Imekuwa.
Ila mbele za Mungu
Unaonekana mlevi.
unaonekana huko njui kabisa,
Toba.
kwa sababu ya kupinga wapi? Moyoni.
Moyoni.
Kwamba jamani, huyu sasa ameshajiunga na mtu wa Mungu, kila kiamuka malipuko malipuko. Angalia Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 15, hasa ukianzia 14. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia divai yako. Ila Hana alishangaa, jamani, mimi naambiwa mlevi wakati sijawahi kuonja. Samuel 1:14, hasa 14. Hana ilionekana kama nani? Kama Hana. Sasa mnasemaje? Hana alikuwa kanisa.
Natubu.
Sasa mnasemaje? Tunatubu au tunaacha hivyo?
Natubu baba.
Alafu tunaacha sasa, hatuendelee
Nale.
Ndio hivyo sasa. Mambo yalikuwa sirini, sasa tayari. Unafahamu katika kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 9 mpaka wa 10, Mungu anasema yeye ndiye mwenye uwezo wa kuona kiuno cha kila mmoja.
Kila mmoja.
Yeremia 17:9 mpaka 10. Sasa ndio yupo sasa anaona kila kitu tunachowaza.
Imekuwa.
Unajua ametupenda jamani.
Imekuwa.
Mungu ametupenda. Unafahamu si rahisi maaskofu waliokuwa wanakaa kutuwasha, baada ya kutuwasha waje kwamba jamani karibuni. Unajua walisemaje? Walitumia neno la Kiingereza. Sasa tunataka uje ufanye ile declaration. Umesikia hilo neno? Jamani, na declaration. Sasa tunaomba ndio, lakini tunapenda ile declaration yako.
Imekuwa.
Umesikia hilo neno? Wao wanaomba, sisi tunafanya declaration. Tunaamuru. Yaani hiyo ndio ile sheria itokayo wapi? Sayuni.
Sayuni.
Kudecree. Decree ni sheria. Decree. Nini nini? Sheria itokayo Sayuni. Isaya 2:3.
Tatu.
Kwa hiyo imetimia. Mungu ameliona hilo.
Imekuwa. Imekuwa.
Sasa kumbe sisi tuko wapi?
Tumetoka.
Tunawazuia kwa kuwaza kinyume tukiwa moyoni. Kumbe Mungu ametuona. Sasa mnafikiri atakubali tuwazuie wale?
Hapana.
Hawezi kukubali. Hawezi kukubali. Hawezi kukubali. Hawezi kukubali. Kwa hiyo mimi naomba tu sisi tukubali kufuatana naye.
Imekuwa.
Shika neno. Lakini pia inawezekana hatujafunguka kujua tulivyopendelewa. Unajua sisi ndio tumepewa kuleta uumbaji mpya. Sisi hapa sio upendeleo huo.
Imekuwa. Imekuwa baba. Upendeleo.
Tena mkubwa kabisa. Sisi hapa ndio tumepewa kuleta nini?
Uumbaji.
Uumbaji mpya. Sasa kazi ya nafsi ya tatu ya Mungu ndio inayoleta nini? Uumbaji. Kazi ya nafsi ya tatu. Nafsi ya tatu ya Mungu sio wangu.
Imekuwa.
Pia the plural sio wangu.
Imekuwa.
Eh? The plural sio mchache ndio nini? Nafsi ya tatu ya Mungu. Tunaleta uumbaji. Upendeleo wa ajabu. Na tukubali tu yale anayotuelekeza. Sasa naomba tutubu tena kwa kugaragara, kwa sababu ni jambo kubwa sana. Yaani nimevaa koti jeupe hivi, kumbe niko kila moja.
Imekuwa.
Unaona hiyo sawa hiyo?
Sawa kabisa.
Hebu semeni ndio.
Sio sawa.